Tabia ni dini yako
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Miongoni mwa tabia njema ambayo kila Muislamu amewajibika kujipamba nayo ni husnul jiwar, ni ujirani mwema. Maana kila mmoja wetu pale anapoishi anaishi na majirani na watu ambao walioko karibu na wao. Kwa hivyo Uislamu umekuamrisha wewe kuishi na majirani zako kwa wema, manake uwakirimu wale majirani zako, wafanyie wema, wape zawadi, na pia waache, manake wakafil adha anhum, na pia waache kuwaudhi kwa njia yoyote ile. Na kadhia ya husnul jiwar, kukaa kwa wema na majirani, min khisali liman, ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni ya kiimani, mambo ambayo kwamba yamesisitizwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi, yeyote ambaye kwamba anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini siku ya mwisho. Ikiwa unaamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuambia falyuhsin ila jarihi, akae kwa wema na jirani yake, amfanyie ihsani jirani yake. Na katika lafzi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuelezea, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, yeyote ambaye kwamba anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, basi amkirimu yule jirani yake. Kwa hivyo aljiranu fil islami haquhu adhim, jirani katika Uislamu haki zake ni kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anatufahamisha sema, ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, hakuacha Jibril maanake kushuka kila mara, yusini biljari, ananihusia nikae kwa wema na jirani, ni mkirimu jirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hatta dhanantu annahu, mpaka nikadhani kuwa huyu jirani atakuwa miongoni mwa warithi wangu. Manake ikitokea kugawanyiwa katika urathi pia wao atahesabika. Maana yake ni kuwa atakuwa ni mtu wa karibu kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anatufahamisha, tuambia, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliapa mara tatu akisema, na hapa kwa jina la Allah hajaamini, na hapa kwa jina la Allah hajaamini, na hapa kwa jina la Allah hajaamini. Qila man ya Rasulullah, akaulizwa anasema nani huyu tena mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba amepata hasara? Akasema man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, ni yule ambaye kwamba mtu ambaye kwa ni yule ambaye kwamba majirani zake hawajasalimika na vitimbi vyake na maudhi yake. Kwa sababu jirani unatakana tukrimuhu, unatakana kumkirimu, unatakana kumheshimu, wala usichunguze maisha yake, wala usisikilize maneno yake. Maanake kuna watu ambao ni majirani wanajificha, maana katika madirisha au mahala fulani wanasikiliza majirani zao wanazungumza kitu gani. Wala yundhar ila buyutihim, pia mtu hufai kuingiza kuangalia macho yako kuangalia nyumba ya mtu bila idhini yake, kuangalia ndani kuna kitu gani na kadhalika. Na pia hafai mtu manake kuweka, manake ikiwa ni redio ama ni televisheni ya hali ya sauti ya juu, yote itakuwa ni katika kumuudhi yule jirani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akatufahamisha, la yadkhulul jannata, haingii peponi, man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, yule ambaye kwamba jirani yake hajasalimika na vitimbi vyake na maudhi yake. Kwa hivyo ni masikitiko makubwa kupata kuona kuwa majirani, lakini utakuta mfano hawaonani kwa uso, hawasalimiani, hawaamkuani, bal wanawekeana manake vibao vya rusha rusha roho, wanatukanana, hutoshi mboga, hufai, kama waweza mtie kamba mumeo na kadhalika. Yote haya ni maudhi ya kumuudhi jirani, na huenda ikawa ni sababu ya kukufanya wewe kuingia katika moto wa Jahannam. Na pia utakuta wale ambao kwamba wanaoishi katika mitaa ambayo kwamba wanasema gated community, ambayo kwamba kila mmoja ana geti yake, hao ndo hadith wala haraj.
Unaweza kuzungumza mpaka ukachoka, manake hawajuani, hawamjui huyu ni nani, hajui jirani yake. Kila mmoja anaingia katika geti yake, anafunga geti yake, wala watu hawafahamiani. Kwa hivyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kuwa mnyenyekevu, sijifanye jeuri, hiyo ni sifa mbovu, itakupa ghururi. Bora uvumilivu kwenye hino dahari, haki alo mwerevu ni mtenda mazuri, ni mtenda mazuri. Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue, takuza heshima yako.